Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Kwanza tumetambua kwamba kuna vituo hewa, tumetambua hiyo nia ovu ambayo ipo, na Mheshimiwa Mabina amefanya uchambuzi mzuri sana wa kila kituo kimeongezeka wapi. Hasa sisi kazi yetu ni kudhibiti hivyo vituo hewa, hizo kula hewa zisiingie kwenye mfumo wa uchaguzi. Unadhibitije? Na ndio maana nimewaambia jana tumeapisha mawakala mpaka kwenye hivyo vituo hewa. Tumeapisha mawakala mpaka kwenye vituo hivyo nini hewa. Kwanza tulianza baada ya kupewa idadi ya vituo, tukaona kuna vituo zaidi ambavyo ni hewa, tukavidai tuvijue. Tukivijua tunaweza kuvidhibiti, kwa sababu tukijua viko Korongo Kivule kwa Korongo namba 2, hiki ndio kituo kipya. Kwanza tutataka tujue wapiga kura wanaopiga kwenye kituo hicho wako wapi na daftari lao liko wapi. Pili, tutakuwa na wakala kwenye kituo hicho ili aweze kuona ni nani anakuja kupiga kura pale na mpigishaji kura anatumia daftari gani. Sio kama mnanielewa? Kwa kuvijua ndio unaweza kuvidhibiti. Kwa kamanda, niseme tu kwa kifupi, tumejipanga kuhakikisha vituo hivyo hewa havitaingiza kura hewa. Maana tutakuwa na mawakala pale. Kama kutakuwa hakuna mtu aliyekuja kupiga kura pale, maana yake kwenye majumuisho hazitahesabiwa hizo kura za vituo ambavyo hakuja kupiga kura mtu. Na tutataka kabla ya siku ya kupiga kura tujue orodha ya wapiga kura. Kwa mujibu wa sheria, siku 7 kabla itakuwa wabandike. Tunataka tuende kwenye vituo vile ambavyo ni vipya, tukaone wapiga kura wa vituo hivyo ni akina nani, ni wakazi wa Ukonga, sio waliandikishwa Ukonga, wako kwenye daftari la kudumu la wapiga kura la 2015, wako Ukonga. Kama wapo Ukonga hawatapiga kura. Ndio namna ya kudhibiti. Kwa tutavitambua kwa sababu tumeshavijua na wameshatueleza vilipo. Baada ya kuambia tupate orodha, tukapata orodha, wametueleza viko sehemu gani. Sasa angalia kwa mfano kama na ni kitu ambacho kinafanyika Kivule, wanasema vilianzia vituo namba 4. Hivi ni nani anaanza kuhesabu kuanzia namba 4? Kwa nini 2015 vituo vya Kivule hivyo vilianzia namba 4 na hawakustuka kwamba hapa vinaanzia namba 4? Na kwa nini leo wamerudi waanzie na namba 1? Lazima watuambie ni either kama hao wapiga kura ni halali, basi 2015 walikuwa wanaiba hivyo vituo vitatu. Maana waliviondoa. Sasa wamevirudisha. Maana yake kuna wakati ambao wanaiba. Either walilenga kuiba 2015 au wanalenga kuiba sasa. Watuambie kwamba hao watu wa vituo vitatu 2015 hawakupiga kura kwa sababu gani? Na kwa nini hawakuviandika? Huwezi kaandika ukaanzia namba 4 na usikumbuke kwamba umesahau utakuwa anzia namba 1. Kwa lazima kuna mchezo mchafu. Tumejipanga kuudhibiti, tumeshaambiwa vituo vilipo, tutakuwa na mawakala sehemu hizo, tutahakikisha wanayepiga kura pale kama wapo wabandikwe majina yao mapema, hawakubandikwa hawatapiga kura. Ndio namna ya kudhibiti. Kwa tunavijua na tutadhibiti hilo.
Kwa majina naitwa Mafuta Nachuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka miwili ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you all.